Can I do an introduction for a few minutes?
Wacha nifanye utangulizi kwa dakika chache.
Just let me know when it's ready and then we can tune. Revelation chapter 19, verse 6 to 9.
Ufunuo sura ya 19 mstari wa 6 hadi 9.
Revelation 19, 6 to 9.
Ufunuo 19 mstari wa 6 hadi 9.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
Revelation 19, 6 to 9.
Ufunuo 19 mstari wa 6 hadi 9.
A quick introduction.
Utangulizi mfupi.
Then I heard what sounded like a great multitude,
Kisha nikasikia sauti kama umati mkubwa,
like the roar of rushing waters, like loud peals of thunder shouting.
kama sauti ya maji mengi yaendayo kasi, na kama magurumo kubwa ya radi ukipiga kelele wakisema, Haleluya!
Hallelujah! For our Lord God Almighty reigns.
Kwa maana Bwana Mungu wetu anatawala.
Let us rejoice and be glad
Tufurahi na tushangilie na kumpa utukufu,
and give him the glory, for the wedding of the Lamb of God has come,
kwa maana harusi ya mwanakondoo umewadia,
and his bride has made herself ready.
na bibi harusi wake amejiweka tayari.
Fine linen, bright and clean,
Kitani safi nyeupe inayong'aa
was given her to wear.
alipewa ili avae.
Fine linen stands for the righteous acts of the saints.
Kitani safi inawakilisha matendo ya haki ya watakatifu.
Beloved people, this is my quick introduction.
Watu wapendwa, huu ni utangulizi wangu wa haraka.
The Bible is talking about the day of the rapture.
Biblia inanena kuhusu siku ya unyakuzi.
And there is a banner that Pastor Boniface printed. I can see it's not hanged in the church. I want it hanged here by the time I begin the sermon.
Na kuna baramu ambayo imenakiliwa.
It should not be hard. It should not be difficult to do that.
Haipaswi kuwa ngumu kufanya hivyo.
So it is talking about the day of the rapture.
Hivyo inanena kuhusu siku ya unyakuzi.
And a tremendous celebration consumes heaven.
Na sherehe kubwa inatawala mbingu.
Because the wedding supper of the Lamb of God has come.
Kwa sababu karamu ya harusi ya mwana-kondoo wa Mungu umewadia.
It has finally arrived.
Hatimaye imefika.
The day of the rapture.
Siku ya unyakuzi.
So on that day, there will be uncommon celebration in heaven.
Hivyo katika siku ile kutakuweko na sherehe isiyo ya kawaida mbinguni.
In the kingdom of God.
Katika ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
And so we say, this uncommon celebration
Na hivyo tulisema, hii sherehe isiyo ya kawaida katika siku ya unyakuzi,
on the day of the rapture, it has a reason behind it.
inayo sababu iliyoko nyuma yake.
There is a reason why heaven is celebrating.
Kunayo sababu mbona mbingu inasherehekea.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
There is a very big reason why heaven is celebrating on the day of the rapture.
Kunayo sababu kubwa mbona mbingu inasherehekea katika siku ya unyakuzi.
And we read the book of Luke chapter 21,
Na tulisoma kitabu cha Luka sura ya 21
verse 34 to 36.
mstari wa 34 hadi 36.
Luke 21,
Luka 21
verse 34 to 36.
mstari wa 34 hadi 36.
That is the other scripture I will read in my introduction
Wakati andiko ile nyingine nitasoma kwa utangulizi wangu
as I sit down and come back for the main sermon.
ninapoketi chini na kurudi kwa ajili ya ujumbe kuu.
Luke chapter 21 verse 34 says
Luka 21 mstari wa 34 inasema, inasema yafuatayo:
the following: Be careful,
kuweni macho,
or your hearts will be weighed down
ili mioyo yenu isije ikalemewa na anasa, ulevi, fadhaa za maisha haya,
with carousing, drunkenness, anxieties of life, and that day will close on you suddenly like a trap.
na hiyo siku itawakuta ninyi bila kutazamia kama mtego.
For it will come on all those who live on the face of the whole earth.
Kwa maana itakuja kama vile mtego inazavyo kwa wale wote wanaoishi duniani kote.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Why is heaven The rapture of the church?
Mbona mbingu inasherehekea unyakuzi wa kanisa?
The day when we enter heaven.
Siku ambayo tutaingia mbinguni.
The main reason why heaven is celebrating,
Sababu kuu mbona mbingu inasherehekea, mojawapo ya sababu kubwa
one of the major reasons is because of the condition of the church in the last days.
ni kwa sababu ya hali ya kanisa katika siku za mwisho.
Hallelujah.
Haleluya.
When God looked at the church
Wakati Mungu alitazama kanisa kabla ya unyakuzi,
before the rapture, he saw that it would be a very difficult time
aliona ya kwamba itakuwa wakati mgumu sana kwa ajili ya kanisa,
for the church. And it would be nearly impossible for a Christian to make it.
na itakuwa ambayo isiyowezekana kwa, na itakuwa iliyo karibu isiyowezekana kwa Mkristo kuingia.
Karibu, karibu haiwezekani. What I said is just very serious. When he looked at the church, the condition of the church before the rapture, before that day,
Wakati alitazama hali ya kanisa kabla ya unyakuzi,
he saw it would be a difficult time, a terrible time,
aliona kwamba itakuwa siku ngumu, siku hatari
nearly impossible for a Christian to live holy.
ambayo iko karibu, ambayo iko karibu, ni ngumu sana kwa Mkristo kuishi kwa njia takatifu.
Ni ngumu sana. We are going to read scriptures here.
Tutaenenda kusoma maandiko leo.
That is why heaven is celebrating.
Ndio maana mbingu inasherehekea,
Because wickedness consumes the earth in the last days.
kwa sababu uovu ilikuwa imetawala dunia katika siku za mwisho.
And you'll discover the whole church falls. The whole church.
Utagundua kwamba kanisa nzima inaanguka.
And at some point,
Na katika kiwango wakati fulani, Yesu akauliza, wakati mwana wa Adamu atarudi,
Jesus asks, when the Son of Man comes, will he really find any faith on the earth?
je, atapata kwa kweli imani yoyote duniani?
Will he really find anybody standing?
Je, kwa kweli atapata mtu yeyote akisimama?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Very, very serious.
Ya kumaanisha sana.
Why is heaven celebrating?
Mbona mbinguni inasherehekea?
We will reach a point.
Utafikia kiwango,
We will reach a point you'll find the whole church is falling.
utafikia wakati ambapo utapata kanisa yote imeanguka.
So I had begun sharing about the rapture of the church,
Nimeanza kwa kushiriki kuhusu unyakuzi wa kanisa,
and I really need your attention.
na nahitaji sana umakinifu wenu.
And we were asking ourselves,
Na tulikuwa tunajiuliza,
why is heaven celebrating in such an uncommon fashion
mbona mbingu inasherehekea kwa njia ambayo sio ya kawaida namna hiyo
on the day of the rapture?
katika siku ya unyakuzi?
And then we found out
Na kisha tukagundua
that one of the reasons
ya kwamba mojawapo ya sababu mbona
why heaven is celebrating in this manner
mbingu inasherehekea kwa namna hii
is because of the condition of the church in the last days.
ni kwa sababu ya hali ya kanisa katika siku za mwisho.
And we have read from the book of Luke,
Na tumesoma kutoka kwa kitabu cha Luka
chapter 21 and verse 34 to 36.
sura ya 21 mstari wa 34 hadi 36.
And the Bible is very specific about the condition of the church in these last days.
Na Biblia ni waasa sana kwa hali ya kanisa katika siku hizi za mwisho,
Because the Bible says, be careful.
kwa sababu Biblia inasema kuweni macho.
In other words, the biggest problem in the church in the last days
Kwa maneno mengine, shida kubwa katika kanisa katika siku za mwisho
is carelessness in salvation.
ni kutojali katika wokovu.
And the Lord is warning here
Na Bwana anaonya hapa
that if there is something that will cost the eternity of well-intending Christians,
ya kwamba kama kuna kitu ambayo itasababisha Wakristo, ambayo itagharimu milele wa Wakristo ambao walikuwa wanakusudia kwa kweli, walikuwa na kusudi nzuri, walikuwa wanakuja kanisani, walikuwa wanatumika kanisani,
itagharimu, walikuwa na kusudi mzuri, they were coming to church, they were serving in the church, probably even with ministries in the house of the Lord.
huenda hata wakiwa na mahuduma katika nyumba ya Bwana.
Is this problem of carelessness.
Ni hii shida ya kutojali.
He's saying is going to cost the eternity of many well-intending Christians.
Anasema itagharimu umilele Wakristo wengi ambao walikuwa na kusudi njema.
And then he says, be careful or your hearts will be weighed down.
Na kisha anasema jihadhari ila moyo wako isije ikalemewa, kwa sababu anasema
Because he's saying that in the last days many hearts will be weighed down.
ya kwamba katika siku za mwisho mioyo mingi italemewa,
Many hearts will be discouraged.
mioyo mingi itashushwa moyo,
Many hearts will be overcome.
mioyo mingi italemewa,
Many hearts will be overrun.
mioyo mingi itashindwa,
Many hearts will be overwhelmed.
mioyo mingi itashindwa, italemewa.
Italemewa. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And blessed church will agree with me
Na kanisa iliyobarikiwa utakubaliana nami ya kwamba sasa hivi
that right now, many of those who began the journey,
wengi wa wale walioanza safari,
majority of them are no longer with us.
wengi wao hawako pamoja nasi.
Majority of them that were in the ministry from the beginning
Wengi wa wale ambao walikuwa katika huduma hapo mwanzo hawako tena pamoja nasi.
are no longer with us. Many have gone back, and many are in the church but compromised.
Wengi wamerudi, na wengi wako kanisani lakini wamekubaliana.
And so to see yourself here
Na hivyo kujiona hapa na kujiona hapa,
and to see myself here, I will say it is by the grace of God.
nitasema ni kwa neema ya Mungu.
Triza Juma, for you to be still standing in the ministry of the Lord from 2005 to this day,
Triza Juma, kwako wewe kuwa umesimama katika huduma ya Bwana kuanzia mwaka 2005 hadi leo,
it has costed the grace of God.
imegharimu neema ya Mungu,
Because many that began with us,
kwa sababu wengi walioanza nasi hawako tena sehemu ya huduma.
they are no longer part of the ministry. Some of them became enemies of God.
Baadhi yao wakafanyika maadui wa Mungu, wako futi 6 chini.
They are 6 feet under. People just like you and myself.
Watu kama wewe na mimi.
And so, beloved people, the Bible was very specific
Na hivyo watu wapendwa, Biblia ilikuwa ni wahasa sana
about the condition of the church in the last day.
kuhusu hali ya kanisa katika siku za mwisho.
And he said, be careful or your hearts will be overcome, overwhelmed
Naye nasema kuwa macho ila moyo wako isije ikalemewa
with carousing.
na starehe na masukosuko.
Hallelujah. It's in your Bible, with carousing.
Hallelujah.
I think it's starehe or something.
Na starehe.
Be careful, your hearts will be overwhelmed with carousing.
Jihadhari ila moyo wako isije ikalemewa na anasa.
When the Bible talks about carousing,
Wakati Biblia inanena kuhusu anasa,
you look at the definition of that word.
unatazama ufafanuzi wa neno hilo.
The Bible is talking about a state of enjoyment,
Biblia inanena kuhusu hali ya kustareheka, kufurahia, hali ya hisia,
a state of sensuality. And it's often done as a group, as a group.
na mara mingi inatendwa kama kikundi.
Hallelujah.
Haleluya.
People enjoying things as a group.
Watu wanafurahia mambo kama kikundi.
People having fun as a group.
Watu wanafurahia kama kikundi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so he's saying, this state of carousing, you look at the original definition, the meaning of the word carousing,
Na hivyo anasema hii hali ya anasa, unatazama ile ufafanuzi, maana ya asili ya anasa
it is enjoyment as a group.
ni kufurahia kama kikundi.
Meaning in the last days, the Lord is warning that public opinion will be a big problem.
Kumaanisha katika siku za mwisho Biblia inasema ile usemi wa umati itakuwa shida.
Peer pressure will be a big problem in the church.
Msukumo wa umati itakuwa shida kanisani.
Christians will be pushed by others.
Wakristo watasukumwa na wengine,
They will do things because others are doing them.
watafanya mambo kwa sababu wengine wanafanya.
The Bible is warning and saying, be ye careful.
Biblia inahadharisha na inasema kuweni macho, na anasema ulevi.
And it says drunkenness. When the Bible talks about drunkenness,
Wakati Biblia inanena kuhusu ulevi,
a drunken person is somebody under the influence.
mtu mlevi ni mtu ambaye ako chini ya athari.
So when the Bible says there will be drunkenness,
Hivyo wakati Biblia inasema kutakuweko na ulevi,
it's saying there will be a lot of spiritual influence.
atasema kutakuweko na ile athari ya kiroho mingi,
And that spiritual influence is not the Spirit of God.
na ile hiyo athari ya kiroho sio roho ya Mungu,
It is spiritual influence, but it is the spirit of rebellion.
ni ile athari ya kiroho, lakini ni athari ya uasi.
It's actually the spirit of the Antichrist
Hata hivyo ni roho ya mpinga Kristo
operating in the lives of Christians.
ikitenda kazi maishani mwa Kristo.
So a lot of spiritual influence in the lives of Christians.
Hivyo ile athari ya kiroho mingi katika maisha ya Wakristo.
Hallelujah. And then he says, Anxieties of life.
Haleluya. Na kisha anasema ile wasiwasi ya maisha,
That daily troubles of life
masumbuko ya kila siku ya maisha
will consume the hearts of Christians
italemea mioyo ya Wakristo
and will prevent many from preparing for the kingdom of God.
na itazuia wengi kutoka kwa kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Why did you not come for the fellowship?
Mbona hukuja kwa ajili ya ushirika?
I was busy.
Nilikuwa na shughuli nyingi.
Why did you not come for morning devotion?
Mbona hukuja kwa maombi asubuhi?
I was tired.
Nilikuwa nimechoka.
Why did you not come for worship practice?
Mbona hukuja kwa mazoezi ya ibada?
I was so busy at work until I forgot.
Nilikuwa nimeshughulika sana kazini hadi nikasahau.
He's warning about the anxieties of life, the worries of life.
Anatoa ilani dhidi ya ile masumbuko ya maisha.
Why are you not serving God as you are?
Mbona umtumikii Mungu jinsi ulivyo?
Because I've not found a girl to marry.
Ni kwa sababu sijapata msichana wa kuoa.
That's why I'm not serving God as I should.
Ndio maana simtumikii Mungu jinsi ninavyofaa.
Ati sijapata msichana wa kuoa.
Ati sijapata msichana wa kuoa.
Sasa ndio situmikii Mungu vizuri.
Sasa ndio simtumikii Mungu vizuri.
Kwa nini utumikii Bwana vizuri? Sijapata mvulana wa kunioa. Sasa hiyo inanisumbua. Situmikii Mungu vizuri. Why are you not serious?
Mbona hauko kumaanisha
Uko tu hivi, hivi tu, hivi tu. Sijapata mvulana wa kunioa. Akikuja akinioa nitaserve. Worries of life.
masumbuko ya maisha?
Anxieties of life.
Masumbuko ya maisha.
He's warning here.
Anaonya hapa na anasema
And he's saying, it's going to be a problem.
itakuwa shida.
Now, beloved people,
Watu wapendwa,
I want us to go to another place in Scripture.
tungependa tuenenda kwa mahali kwingine kwenye maandiko.
I want us to go to another place in Scripture.
Nataka tuenende kwa mahali pengine kwenye maandiko.
When the Bible talks about the condition of the church in the last days.
Wakati Biblia inanena kuhusu hali ya kanisa katika siku za mwisho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Another place in Scripture
Mahali pengine kwenye maandiko ambapo neno la Mungu
where the Word of God talks about the condition of the church in these latter days.
inanena kuhusu hali ya kanisa katika siku hizi za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And blessed people, I want us to look at this.
Na watu wabarikiwa, ningependa tutazame hii
The seven churches of Revelation.
makanisa saba ya Ufunuo.
The seven churches of Revelation.
Makanisa saba ya Ufunuo.
How do the seven churches of Revelation,
Makanisa saba ya Ufunuo
how do they speak about the condition of the church in the last days?
inanenaje kuhusu hali ya kanisa katika siku za mwisho?
And how do the seven churches of Revelation,
Na je, makanisa saba ya Ufunuo
how do they contribute to the massive celebration on the day of the rapture?
inachangiaje kwa sherehe kubwa ya unyakuzi?
We are saying there is an uncommon celebration
Tunasema kuna sherehe isiyo ya kawaida
in the kingdom of God on the day of the rapture.
katika ufalme wa Mungu katika siku ya unyakuzi.
What is this got to do with the seven churches of Revelation?
Mbona hii inahusianaje na kanisa saba ya Ufunuo?
Beloved people, I want you to know one thing,
Watu wapendwa, ningependa ujue jambo moja,
that the church age,
ya kwamba ile wakati wa kanisa, majira ya kanisa,
we have the 70 weeks of Daniel
tunayo ile majuma 70 ya Danieli
that speak about the salvation plan of God.
ambayo inanena kuhusu mpango wa wokovu ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
And in the 70 weeks of Daniel,
Na katika majuma 70 ya Danieli
we have the church age.
tunayo ile majira ya kanisa.
Can you show that chart here that I modified a bit? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, when you look at the picture on the screen,
Unapotazama picha kwenye runinga,
these are the 70 weeks of Daniel,
hizi ni majuma 70 ya Danieli
and they speak about the prophetic timeline of God.
na inanena kuhusu nyakati ya kiunabii ya Mungu.
I had taught about this already. I'll not go back there. It's on YouTube. I think it's on our channel. You can go look for it. It's there.
Nimefundisha haya tayari, iko kwenye mtandao, kwenye YouTube.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Now, So these are the 70 weeks of Daniel.
Sasa hivyo haya ni majuma 70 ya Danieli.
And in the 70 weeks of Daniel,
Na katika majuma 70 ya Danieli
we have something called the church age.
tuna kitu ambayo inaitwa majira ya kanisa.
Everybody look at the screen.
Kila mtu tazama runinga.
We have something called the church age.
Tuna kitu ambayo inaitwa majira ya kanisa.
That is where we are right now as the church.
Hapo ndipo tupo sasa hivi kama kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Now, the Lord Jesus divided the church age
Sasa Bwana Yesu aligawanya ile majira ya kanisa
into segments,
kwa sehemu, kwa majira, kwa ile wakati.
seasons, dispensations. The church age is divided into 7 dispensations.
Majira ya kanisa imegawanywa kwa ile
Majira saba.
nyakati majira 7.
Divided into 7 segments.
Imegawanywa kwa vipande 7.
And those 7 segments are represented by the 7 churches of Revelation.
Na hizo vipande 7 imewakilishwa na makanisa 7 ya Ufunuo.
Are you getting me, somebody?
Je, mnanipata mtu?
Again, the church age has been mapped out through history.
Tena majira ya kanisa imewekwa katika ramani katika historia.
Tulia tu, relax, relax. Sindio? I'm saying this.
Nasema hii, majira ya kanisa
The church age has been mapped out through time
imewekwa katika ramani kwa wakati
using the 7 churches of Revelation.
kutumia makanisa 7 ya Ufunuo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
In other words, from the time the church begins, the church age begins,
Kwa maneno mengine, kuanzia wakati majira ya kanisa inaanza,
there will be the first church,
kutakuweko na kanisa ya kwanza, na kisha kanisa ya pili, na kisha kanisa ya tatu, na kisha ya nne, na ya tano, na ya sita, na kanisa la 7.
and then the second church, and then the third church, and then the fourth one, and the fifth, and the sixth, and the seventh church. The seventh church is the last church.
Kanisa ya 7 ni kanisa ya mwisho.
After that church, the church age will come to an end.
Baada ya kanisa hiyo, majira ya kanisa itafikia mwisho.
Pastor Joseph, are we together?
Mchungaji Joseph, tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
That is why we normally say
Hiyo ndio maana kila wakati tunasema
Revelation chapter 2 and chapter 3
Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3
covers the church age.
inabeba majira ya kanisa.
After that is Revelation chapter 4.
Baada ya hiyo ni Ufunuo sura ya 4.
And the Bible says, verse 1, after this,
Na Biblia inasema mstari wa kwanza, baada ya haya,
meaning after the church age.
kumaanisha baada ya majira ya kanisa.
Kama unanielewa nipungie mkono.
Kama unanielewa nipungie mkono.
Hallelujah.
Hale sasa.
So this is very serious, beloved people.
Hivyo hii ni ya kumaanisha sana watu wapendwa.
Are you seeing that on the screen?
Je, mnaona hiyo kwenye runinga?
Now put the camera back here.
Sasa rudisha kamera hapa.
So I'm saying that it's very important for the Christian to understand
Hivyo nasema ya kwamba ni muhimu sana kwa Mkristo kuelewa
that the church age
ya kwamba majira ya kanisa
within Daniel's 70 weeks
kati ya majuma 70 ya Danieli
is divided into 7 segments.
imegawanywa kwa vipande 7.
Hallelujah.
Hallelujah.
7 segments, 7 dispensations.
Vipande 7, majira 7.
And I also want us to understand
Na pia ningependa tuelewe
everything that happens within the church age
kila kitu ambayo inafanyika katika majira ya kanisa sio kosa.
is not by mistake. It is divinely orchestrated.
Ni imepangwa kwa njia ya kimungu.
What have I said?
Nimesema nini?
Everything that happens in the church
Kila kitu ambayo inafanyika kanisani sio kosa.
is not by mistake. It is divinely orchestrated
Imepangwa na Mungu, na Mungu mkuu mwenyezi.
by God Almighty. Hallelujah.
Hallelujah.
Even the mission of the Lord on the earth,
Hata mishoni ya Bwana hapa duniani,
these two prophets of Revelation
hawa manabii wawili wa Ufunuo ambao wanatembea duniani,
that are walking on the earth, it is not some mistake, some coincidence.
sio Sio sadfa.
This is not some prophet that just showed up from who knows where,
Sio huyu sio nabii tu ambaye amejitokeza kutoka mahali popote pale, ambaye misheni yake haijulikani.
whose mission is not known. Even the coming of these prophets on the face of the earth,
Hata kukuja kwa manabii hawa katika uso wa dunia, kwa ile ulingo wa kanisa,
to the terrain of the church, it is a divine interposition.
ni ile mpango ya kimungu, kuingiliwa kati na Mungu.
Kuingilia. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Beloved people, even the way Christians behave today,
Watu wapendwa, hata njia ya Wakristo anajiendeleza sasa.
you see the way Christians behave today,
Mnaona jinsi Wakristo wanajiendeleza sasa,
it is not some tabia tu ya kawaida, wanakuanga tu hivyo. No.
sio tabia tu ya kawaida, hapana,
It is spiritual.
ni ya kiroho,
It is a divine orchestration.
ni mpango wa Mungu,
It is a divine decree.
ni tangazo la ya Mungu,
It is a prophecy being fulfilled.
ni unabii inatimilizwa.
When you just see Christians careless, careless in their salvation,
Unapoona tu Wakristo ambao ni wa kutojali kwa wokovu,
and then we say, okay, they'll just change. They'll just change. You know, they're still young, whatever. No, it is prophetic.
hapana, ni ya kiunabii, ni ya kibibilia.
It is biblical. When you see Christians, boys are seducing girls in the church.
Unapoona Wakristo vijana wanatongoza wasichana kanisani.
Kijana mwanaume anachukua bagi ya msichana anamwambia ati nikubebe.
Kijana mwanaume anachukua bagi ya msichana eti nikubebe, ni kana kwamba ni bibi yake.
Ni kana kwamba ni bibi yake. No, sio mchezo.
Hapana, sio mchezo.
These things are prophetic.
Mambo haya ni ya kiunabii.
Ama kijana ati anasalimia msichana, alafu anakatalia mkono wake. Bwana asifiwe. Hey, my sister, it's good to see you. Jehovah is God. Jehovah is God. It's mighty, it is mighty, it is mighty. Ni kana kwamba ni mke wake.
Ni kana kwamba ni mke wake.
Hakuna hofu ya Mungu.
Hakuna hofu ya Mungu.
Anasema these things are just not happening like that.
Anasema mambo haya hayafanyiki tu.
This is prophecy being fulfilled.
Huu ni unabii ikitimilizwa.
When you see men are just unfaithful and they don't care
Mnapoona tu wanaume sio waaminifu na wajali kwa wake zao.
to their wives. Women are just not faithful to their husbands. They don't care.
Wanawake wako waaminifu kwa waume zao, hawajali.
Hapana, these things are prophetic.
Hapana, mambo haya ni ya kiunabii.
There is a divine orchestration.
Kunayo mpango ya Mungu,
And somebody has to belong to one side.
na mtu inapasa awe wa upande moja,
Either on the side of Jehovah or side of the devil.
awe wa aidha upande wa Jehova au upande wa Shetani.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
So when you look at this behavior of Christians,
Hivyo unapotazama kujiendeleza huku kwa Wakristo,
the modernism you see in the church today,
usasa ambao unaona katika kanisa sasa,
the carelessness we see in the church today,
kutojali ambao unaona kanisani sasa,
this just taking salvation lightly.
huku kuchukua wokovu kwa kirahisi.
He's saying these things are spiritual.
Anasema mambo haya ni ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you see worshipers, we want to worship in a modern way.
Unapoona waabudu wanataka kuabudu kwa njia ya kisasa, mnataka kuwa
We want to be celebrities. Watu maarufu.
watu maarufu.
When you rebuke it, they hate you.
Mnapowakemea wanakuchukia.
When you rebuke it, they stop to worship.
Unapoikemea wanaacha kuabudu Mungu.
Na wanasema sitaenda, sita serve, sita worship.
Wanasema sitaenda, sitatumika, sitaabudu.
Nita frustrate hiyo kanisa kabisa. Nita frustrate hiyo pastor mpaka nijue.
Nitasumbua huyo mchungaji hadi anisumbue.
I will frustrate him mpaka ajue mimi ni nani.
Nitamsumbua hadi ajue mimi ni nani.
Oh, uni frustrate.
Oh,
Ama ufrustrate Pastor Ogola. Una frustrate Mungu.
unamsumbua Mungu, na huwezi kumsumbua Mungu.
Na huwezi frustrate Mungu. You cannot frustrate God.
Hamwezi kumfadhaisha Mungu.
Ati alinikemea. He rebuked me.
Ya kwamba
I will frustrate him until he cries tears.
anasema nitamsumbua hadi alie machozi.
Nitafanya maisha yake yawe magumu.
Nitafanya maisha yake iwe magumu.
Hapana.
Hapana.
No.
Hapana.
You cannot frustrate me. You cannot frustrate anybody here. You will frustrate Jehovah, and Jehovah cannot be frustrated.
Au utasumbua mtu yeyote hapa, utasumbua Jehova na Jehova hawezi kusumbuliwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So everything we see in the church,
Hivyo kila kitu Unaona kanisani,
it is not by some mere coincidence.
sio tu kwa sadfa yoyote ile.
These are spiritual things.
Mambo hizi ni vitu vya kiroho,
They were decreed in the word of God.
ilitangazwa kwenye neno la Mungu, na mtu lazima awe wa mahali.
And somebody has to belong somewhere. Bwana asifiwe sana.
Bwana sifiwe sana.
When you see the pride in Christians, pride.
Mnapoona kiburi kwa Wakristo, kiburi,
Mkristo ako tu na kiburi tu, cannot be told anything.
mtu hataki kuambiwa chochote, wanajua kila kitu.
They know everything. He's saying, these are divine things.
Anasema haya ni mambo ya kiungu,
And God decreed that somebody must belong somewhere
na Mungu alitangaza kwamba mtu lazima awe wa mahali fulani
based on the condition of somebody's heart.
kulingana na hali ya mtu, ya moyo ya mtu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana sifiwe sana.
The reason why you see Christians committing sin in church and they don't care.
Sababu mbona unaona Wakristo wakifanya dhambi kanisani na wajali, hawajali.
They don't care. When they fall, you suspend them, they start commanding you to restore them.
Wanapoanguka na unawashuku, wanaanza kukuamrisha warejeshe,
Unawaweka chini, unaweka kando.
unauweka kando.
They start demanding, restore me. Why have you not restored me?
Wanaanza kuamrisha urejesho, mbona unirejeshi?
Why have you not restored me?
Mbona hujanirejesha?
No, I can restore you.
Hapana, naweza kukurejesha, lakini kumbuka, Jehova anaweza kataa kukurejesha.
But remember, Jehovah might refuse to restore you. I can pray for you and take oil.
Naweza kukuombea na kuchukua mafuta.
Nikumwagie tu chupa mzima. Jehova msamehe, Jehova mkumbuke, murejeshe. Na Jehova anasema, okay, endelea tu. I have refused.
Nimekataa.
When you look at the present condition of Christians,
Mnapotazama hali ya sasa ya Wakristo,
it is a sorry state.
ni hali ya kuhurumiwa na kufadhaisha na kuvunja moyo.
Na kufadhaisha na ya kuvunja moyo. The world in the church.
Ulimwengu kanisani, anasema
He's saying, hizi sio vitu zinafanyika tu, zinafanyika from left and right.
hizi sio vitu zinafanyika kulia kushoto.
When you look at Christians,
Mnapotazama Wakristo wanashindana
they are competing on who walks nakedest,
ya nani anatembea uchi zaidi, ni nani anatembea uchi zaidi.
who walks naked the most. He's saying these are things that were decreed in the word of God.
Anasema haya ni mambo ambayo yalitangazwa kwenye neno la Mungu.
You look at Christians, they are competing who dances best.
Mnatazama Wakristo, ni nani anacheza bora zaidi, ni nani anacheza bora zaidi,
Who dances best? And who gets the highest number of likes, likes, likes,
na ni nani anachukua likes mingi zaidi, kupendwa zaidi, kwa sababu walicheza bora zaidi.
likes. Because they danced more. Likes, likes. When you see this,
Mnapotazama haya
it is a spiritual thing.
ni jambo ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya!
That is why today, I want us to look at the seven churches of Revelation
Hiyo ndio maana leo ningependa tuangazie makanisa saba ya Ufunuo,
vis-a-vis the rapture of the church.
kulingana vile vinahusiana na unyakuzi wa kanisa na jinsi inahusiana na unyakuzi wa kanisa
Vile zinahusiana vis-a-vis the rapture of the church and how they influence the celebration on the day of the rapture.
na jinsi inaathiri sherehe katika siku ya unyakuzi.
How these seven churches
Jinsi haya makanisa saba
influence the celebration, how they cause that massive celebration on the day of the rapture.
inaathiri, inasababisha ile sherehe katika siku ya unyakuzi.
Why is heaven celebrating
Mbona mbingu inasherehekea katika siku ya unyakuzi?
on the day of the rapture? Hallelujah!
Haleluya!
Are you ready to walk with me?
Je, mko tayari kutembea pamoja nami?
Only if you are ready. If you are ready, tell me I'm ready. Thank you very much.
Asante sana watu wapendwa.
Beloved people, the seven churches of Revelation.
Makanisa saba ya Ufunuo.
The seven churches of Revelation.
Makanisa saba ya Ufunuo.
Remember, the main topic is the rapture of the church.
Kumbuka mada kuu ni unyakuzi wa kanisa.
The seven churches
Makanisa saba ya Ufunuo.
of Revelation. I just pray that I get enough time,
Naomba ya kwamba nipate muda wa kutosha,
because At the end of this day, I just want somebody to leave this place with understanding.
Kwa sababu mwishoni mwa siku ningependa mtu aondoke mahali hapa na ufahamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Now,
Sasa
Revelation chapter 1,
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi 20.
verse 9 to 20. We need to read haraka sana because there is no time. And as you can see, these are long scriptures.
Na kama mnavyoona haya ni maandiko marefu.
Revelation chapter 1,
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9.
verse 9.
I, John, your brother and companion in the suffering and kingdom and patient endurance that are ours in Jesus, was on the island of Patmos because of the word of God and the testimony of Jesus. On the Lord's day, I was in the Spirit, and I heard behind me a loud voice like a trumpet, which said,
That is powerful.
Hiyo ni yenye nguvu.
And I can even get a sermon from there.
Na inaweza pata hata mahubiri kutoka pale.
Because it says, on the Lord's day,
Kwa sababu wanasema katika siku ya Bwana nilikuwa katika roho.
I was in the Spirit. The Lord's day is the day of worship.
Siku ya Bwana ni siku ya ibada, kama siku hii.
Like this day. And he says, on the Lord's day, I was in the Spirit.
Na anasema katika siku ya Bwana nilikuwa katika roho.
He's saying, please, when we come to church, tujiachilie kwa roho wa Mungu.
Anasema tafadhali tunapokuja kanisani tujiachilie kwa roho wa Mungu.
Let us release ourselves to the Spirit of God.
Wacha na tujiachilie kwa roho ya Mungu.
Because it says, on the Lord's day, I was in the Spirit and I saw the visions of God. Meaning God ministered to me on that day.
Kwa sababu anasema katika siku ya Bwana nilikuwa katika roho na nikaona maono ya Bwana. Bwana alinihudumia.
He's saying this is the day for God to minister to our hearts.
Anasema hii ni siku ya Mungu kuhudumia mioyo yetu.
But he will only minister to a heart that is in the Spirit.
Lakini atahudumia tu roho ambayo iko moyo ambayo iko katika roho.
On the Lord's day, I was in the Spirit.
Katika siku ya Bwana nilikuwa katika roho.
He says, let us release ourselves to the mighty Holy Spirit of God.
Anasema wacha tujiachilie kwa Roho Mtakatifu mkuu wa Mungu.
And he will minister to us on this Lord's day.
Na atatuhudumia katika siku hii ya Bwana.
Continue.
Write on a scroll what you see and send it to the seven churches, to Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia, and Laodicea.
Can you jump to verse 19?
Write, therefore, what you have seen, what is now, and what will take place later.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So from this scripture,
Hivyo kutoka kwa andiko hili
you find that the seven churches of Revelation
unapata kwamba makanisa saba ya Ufunuo
represent
inawakilisha
what is now
kila ambacho ni sasa, iko sasa,
and what will happen
na kile yale yatakayotukia
in future.
usoni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He says represents what is now
Inasema inawakilisha kile kilicho sasa
and what will happen in future.
na kile mtakachotukia siku za usoni.
Now means John's time.
Sasa inamaanisha wakati wa Yohana.
John's time.
Wakati wa Yohana.
The times of John,
Katika ile siku za Yohana mtume.
the apostle. And the future, meaning the coming days, right?
Na usoni inamaanisha siku zijazo, baadaye, baada ya siku za Yohana.
After John's time. Are we together?
Je, tuko pamoja?
So the seven churches of Revelation
Hivyo makanisa saba ya Ufunuo
represent what is now,
inawakilisha kile kilicho sasa, kumaanisha wakati wa Yohana,
meaning John's time, when the disciple John was alive
wakati mwanafunzi Yohana alikuwa hai hapa duniani.
on the earth. Future means after that time, after John's time,
Usoni inamaanisha baada ya wakati wa Yohana, ile usoni ambayo inakuja.
the future that is coming. Are we together?
Je, tuko pamoja?
So you find out that through these seven churches,
Hivyo unagundua ya kwamba kupitia makanisa haya saba, wacha niandike,
let me write, through these seven churches,
kupitia makanisa haya saba,
through these seven churches,
kupitia makanisa haya saba,
Jesus
Yesu
mapped out.
aliweka katika ramani.
Yes.
Mapped out the church age
Aliweka katika ramani majira ya kanisa
through history.
katika historia.
Through history.
Katika historia.
Through these seven churches,
Kupitia makanisa haya saba,
Jesus mapped out the church age
Yesu aliweka katika ramani majira ya kanisa
through history. Throughout. Is it throughout? Should be throughout history.
katika historia.
I think that is a better English.
Katika historia.
Judy, throughout is the right English. Throughout history.
Katika historia yote.
Precious people.
Watu wa thamani.
And
Na
can we read chapter 2 of Revelation, verse 1 to 7?
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 1 hadi 7.
Put the camera here so that if anyone was still writing, they can finish up.
To the angel of the church in Ephesus, write, these are the words of him who holds the seven stars in his right hand and walks among the seven golden lampstands. I know your deeds, your hard work, and your perseverance. I know that you cannot tolerate wicked men, that you have tested those who claim to be apostles but are not, and have found them false. You have persevered and have endured hardships for my name and have not grown weary. Yet I hold this against you. You have forsaken your first love. Remember the height from which you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place. But you have this in your favor. You hate the practices of the Nicolaitans, which I also hate. Who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give the right to eat from the tree of life, which is in the paradise of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Look at this.
Tazama hii.
We have 7 churches, isn't it?
Tuna makanisa 7.
So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So they follow one another, as you'll discover.
Wanafuatana kama vile mnaweza kugundua.
They come systematically.
Wanakuja kwa mfululizo.
So from the first church, you go to the second, the third, and the fourth, and the fifth, and the sixth, and the seventh. Now, after the seventh church, what happens?
Baada ya kanisa ya 7 ni nini inafanyika?
The tribulation.
Dhiki kuu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Yes. Church age comes to an end
Majira ya kanisa inafikia mwisho.
during the time of the seventh church.
Katika wakati majira ya kanisa ya 7.
And then the next one is the tribulation.
Na kisha inayofuata ni dhiki kuu.
I hope that is clear.
Na kisia hiyo ni wazi.
So, we are now on the first church.
Hivyo tuko sasa kwa kanisa ya kwanza.
The church in Ephesus.
Kanisa lililoko Efeso.
The church in Ephesus.
Kanisa iliyoko Efeso.
I will not go into the details because of time.
Sitaingia kwa vilindi kwa sababu ya wakati.
There is somewhere I'm headed to.
Kuna mahali nimeelekea.
So the church in Ephesus,
Hivyo kanisa ni la Efeso.
it is characterized,
Imefananishwa.
tabia zake ni characterized by.
Tabia zake ni
What are the characters of the church in Ephesus?
tabia au sifa ya kanisa katika Efeso ni nini?
What is the problem with the camera? Adjust it vizuri. Now, what are the characteristics?
Sifa au tabia ni yepi?
The Bible says hard work.
Biblia inasema bidii.
The Bible says perseverance.
Biblia inasema kuvumilia kwa saburi.
Bible talks about zero tolerance to apostasy.
Biblia inanena kuhusu kutostahimili katu mwanguko katika imani wa kweli.
I hope you can see my handwriting. Ama it's too small. Discernment.
Ubambanuzi.
Discernment.
Ubambanuzi.
The church in Ephesus, endurance.
Kanisa katika Efeso, kuvumilia.
Endurance.
Kuvumilia.
It is the church of the first love.
Ni kanisa la upendo wa kwanza.
Church of the first love.
Kanisa ya upendo wa kwanza.
Church of the first love.
Kanisa ya upendo wa kwanza.
And this also became their rebuke
Na hii pia ikafanyika kemeo lao,
because they abandoned the first love.
kwa sababu waliacha upendo wa kwanza.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Which church is this?
Hili ni kanisa gani?
Which church is this?
Hili ni kanisa gani?
Beloved people, this is the first church.
Watu wapendwa, hii ni kanisa ya kwanza.
The first church.
Kanisa ya kwanza
Also called the Apostolic Church.
pia inaitwa kanisa ya kitume,
The Apostolic Church.
kanisa ya mitume,
The church that loved Jesus with the first love.
kanisa ambayo ilipenda Yesu na upendo wa kwanza,
The original primitive church.
ile kanisa ya asili ya kwanza, kanisa ya asili ya kwanza,
Original primitive. Original
ya asili,
primitive church.
kanisa ya asili ya kwanza.
It is the church where Paul was there.
Ni kanisa ambapo Paulo alikuweko pale,
Peter was there.
Petro alikuweko pale, Stefano alikuweko pale,
Stephen was there. James and Andrew was there.
Yakobo na Andrea alikuweko pale, Bartolomeo alikuweko pale, Tomaso alikuweko pale.
Bartholomew was there. Thomas was there. It was a very hard-working church.
Ilikuwa kanisa yenye bidii mingi sana.
It is a church that had zero tolerance to apostasy.
Ni kanisa ambayo haikuwa na ustahimili wowote kwa mwanguko katika imani ya kweli.
We remember Ananias and Sapphira.
Tunakumbuka Anania na Safira.
Hallelujah. We remember Simon Magus,
Haleluya. Tunakumbuka Simoni Magus,
the witch that tried to buy the power of the Holy Spirit.
mchawi ambaye alijaribu kununua nguvu za Roho Mtakatifu.
It is a church that had great discernment.
Ni kanisa ambaye ilikuwa na ile upambanuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
We remember Cornelius.
Tunakumbuka Kornelio na pia tunakumbuka Petro,
Then we remember Peter. And the Spirit of the Lord showed them the same vision.
wakati Roho wa Mungu iliwaonyesha maono sawa.
It is a church that had great discernment.
Ni kanisa ambayo ilikuwa na upambanuzi kuu.
It is this discernment that allowed them to write the Bible.
Ni upambanuzi huu ambao iliwaruhusu waandike Biblia,
The discernment of the Holy Spirit.
upambanuzi wa Roho Mtakatifu.
And you look at somebody like Paul,
Na ukitazama mtu kama Paulo,
he got such a deep understanding of Scripture.
alipata ufahamu wa kilindi ya maandiko,
And he got even to understand the place of Jesus in the law of Moses.
na hata pia akafikia kuelewa sehemu mahali pa Yesu katika Mose, katika sheria ya Musa.
Sheria ya Musa. Because the teachers of the law were saying he has come to eradicate the law. He's fighting the law of Moses. But Paul said Christ Jesus is the culmination of the law. He's the end of the law.
Kwa sababu walimu wa neno walikuwa wanafikiria kwamba Yesu amekuja kufutilia mbali sheria, lakini Paulo akasema Yesu ndiye utimilifu, ndiyo mwisho wa sheria.
It is a church full of discernment.
Ni kanisa ambayo ilikuwa imejawa na upambanuzi.
This is the first church.
Hii ni kanisa ya kwanza, kanisa ya mitume, kanisa asili ya kwanza, kanisa ya upendo wa kwanza.
The apostolic church. The original primitive church. The church of the first love. And you hear the Lord rebuking them,
Na unasikia Bwana anakemea
telling them, go back to the first love.
akiwaambia rudini kwa upendo wa kwanza.
You have abandoned the first love.
Mmeacha upendo wa kwanza, rudini pale.
Go back there. By this time, John was on the island of Patmos.
Kwa wakati huu Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmo,
Probably the only apostle of the Lord still alive then.
huenda mtume wa Bwana ambaye alikuwa angali hai wakati huo,
And he was going through tremendous persecution.
na alikuwa anapitia mateso kubwa.
So most of them had abandoned the first love by then.
Hivyo wengi wao walikuwa wameacha upendo wa kwanza kwa wakati huo.
Probably all the other apostles had died.
Huenda mitume wale wengine wote walikuwa wamekufa, alikuwa tu yeye peke yake ambaye amebaki.
He was the only one remaining. That is why you hear the Lord saying, go back to the first love.
Ndio maana unasikia Bwana akisema rudini kwa upendo wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
When did this church exist?
Hii kanisa ilikuweko kwa wakati gani?
It is believed that this church existed
Inaaminika ya kwamba hili kanisa ilikuwepo
approximately between AD 30
yapata katika baada ya Kristo 30 hadi majira wakati wa baada ya Kristo ya 100.
to AD 100. No, write it down. Just write it.
Andika hiyo.
It is believed this church existed between AD 30 to AD 100.
Inaaminika hii kanisa ilikuweko baada ya Kristo 30 hadi baada
Miaka 30 baada ya Kristo
Miaka 30 baada ya Kristo hadi miaka 100 baada ya Kristo.
Baada ya Kristo kuzaliwa.
Baada ya Kristo kuzaliwa.
So this church began with the disciples.
Hivyo hii kanisa ilianza na wanafunzi.
From the time Jesus began his public ministry,
Kuanzia wakati Yesu alianza huduma yake ya umati,
he called the 12 disciples.
aliwaita wanafunzi 12.
John and James, the son of Zebedee.
Yohana na Yakobo wana wa Zebedayo.
Peter and Andrew.
Petro na Andrea na wengine.
And the others. He called the 12 disciples.
Aliwaita wanafunzi 12.
And then he left them with the mighty Holy Spirit.
Na kisha akawaacha na Roho Mtakatifu mkuu.
And so this church existed that entire period
Hivyo kanisa hili lilikuwepo katika hiyo majira hayo yote hadi baada ya Yesu kuzaliwa miaka 100.
up to around AD 100. After that, the church entered another dispensation.
Baada ya hiyo kanisa ikaingia majira nyingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The years might not be 100% accurate.
Miaka huenda ikose kuwa ya 100% hasa.
Huenda. But even if it misses 1 year, 2 years, but it was during that period.
Lakini hata ikikosa mwaka moja, miaka 2, lakini ilikuwa katika majira hayo.
But you can be sure from one church to the next, there was no gap.
Lakini unaweza kuwa na uhakika ya kwamba kuanzia kanisa moja hadi nyingine hakukuweko na pengo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
This is the church in Ephesus.
Hii ni kanisa katika Efeso.
How many have understood?
Ni wangapi wameelewa?
How many have understood? Oh, Belinda, you are there. Good to see you. God bless you. Now,
Sasa,
can I wrap this? We go to the next church. Okay. Bwana asifiwe. Revelation chapter 2, verse 7.
Ufunuo sura ya pili
Verse 8, right? Is it verse 8?
mstari wa 8.
Revelation chapter 2, verse 8 to 11.
Ufunuo sura ya pili mstari wa 8 hadi 11.
I will not dwell so much in this. Probably some other time we'll look at it comprehensively. There is a message I want us to get by the time I am out of this place.
Sitadumu kwa ndani sana kwa hii, lakini kuna mahali ambapo tungependa tufikie.
So is somebody reading?
To the angel of the church in Smyrna, write, these are the words of him who is the first and the last, who died and came to life again.
Smyrna.
I know your afflictions and your poverty, yet you are rich. I know the slander of those who say they are Jews and are not, but are a synagogue of Satan. Do not be afraid of what you are about to suffer. I tell you, the devil will put some of you in prison to test you, and you will suffer persecution for 10 days. Be faithful even to the point of death, and I will give you the crown of life. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. He who overcomes will not be hurt at all by the second death.
Hallelujah.
Hallelujah.
The second church is the church in Smyrna, right?
Kanisa la pili ni kanisa katika Smirna.
And
Na
what are the characteristics of this church?
Tabia za kanisa hili ni yepi?
The Bible says, I know your affliction.
Biblia inasema najua mateso yenu.
I know your poverty.
Najua umaskini wako.
I know your persecution.
Najua mateso yako.
I know your suffering.
Najua mateso unayopitia.
And then the Lord does not rebuke them.
Na kisha Bwana hawakemei.
There is no rebuke.
Hakuna kemeo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
This is the church that went through tremendous persecution.
Hii ni kanisa ambayo ilipitia mateso kubwa.
Tremendous persecution, this church.
Mateso makubwa hili kanisa.
They went through a lot of persecution.
Walipitia mateso mengi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because now the Roman Empire
Kwa sababu sasa ule utawala wa Kirumi
now maximized persecution.
sasa iliweka mateso katika kilele.
Because by this time, from AD 100,
Kwa sababu katika wakati huu, kuanzia miaka 100 baada ya kuzaliwa kwake Yesu, kwenda mbele,
kwenda mbele, the church was growing.
Kanisa ilikuwa inakuwa.
Churches were being opened.
Makanisa ilikuwa inafunguliwa.
The good news was spreading
Habari njema ilikuwa inaenea
throughout the Middle East and Europe.
katika Mashariki ya Kati na Uropa.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
So the Roman government
Hivyo serikali ya Kirumi
intensified persecution
ilizidisha mateso dhidi ya kanisa hili.
against this church. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
And many of them were killed.
Na wengi wao waliuawa.
Churches were destroyed.
Makanisa yakaharibiwa.
Scriptures were burned
Maandiko yakachomwa katika majira haya.
during this period. So persecution went to the max.
Hivyo mateso ilifikia
That tells you there is a lot the church went through that is not written in scripture.
Hiyo inakwambia kunayo mingi ambayo kanisa ilipitia lakini haijaandikwa kwenye maandiko.
Because remember, the last person to write scripture is John.
Kwa sababu kumbuka, mtu wa mwisho kuandika maandiko ni Yohana.
John the Apostle.
Yohana mtume.
After that, there is a lot that the church went through that is not written in the word.
Baada ya hiyo kuna mengi ambayo kanisa ilipitia ambayo haijaandikwa kwenye maandiko.
Unbelievable suffering.
Mateso isiyoaminika.
So it is believed that this church existed from around AD 100
Hivyo inaaminika ya kwamba kanisa hili ilipata kuwepo kuanzia miaka 100 baada ya kuzaliwa kwa Kristo
to AD 313.
hadi miaka 313 baada ya kuzaliwa kwake Yesu.
These are approximations.
Haya ni makadirio
And they are based on change of governments, change of policy, movements on the earth.
na
That is how they have been demarcated.
imetiwa alama kulingana na mabadiliko kwa serikali.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So we have seen the first church.
Hivyo tumeona kanisa la kwanza,
The first church is the church where? Talk to me. Ephesus. The second church? Smyrna, right?
kanisa katika Smirna.
Amen. So this is the second church.
Amina. Hivyo hili ni kanisa la pili.
So you see, immediately after the first church, there was another church that came.
Hivyo unaona mara tu baada ya kanisa ya kwanza kulikuwa na kanisa ya pili.
And they loved the Lord Jesus deeply.
Na walipenda Bwana Yesu kwa undani, kwa kilindi.
They were willing to die for him.
Na walikuwa na hiari kufa kwa ajili yake.
And they went through a lot of pain and persecution. They were killed.
Na walipitia uchungu mwingi na mateso, waliuawa.
Hallelujah.
Haleluya.
They were killed.
Waliuawa.
Number 3.
Nambari ya tatu.
Revelation chapter 2, verse 12 to 19.
Ufunuo sura ya pili mstari wa 12 hadi 19.
To the angel of the church in Pergamum write, these are the words of him who has the sharp double-edged sword. I know where you live, where Satan has his throne. Yet you remain true to my name. You did not renounce your faith in me, even in the days of Antipas, my faithful witness, who was put to death in your city where Satan lives. Nevertheless, I have a few things against you. You have people there who hold to the teaching of Balaam, who taught Balak to entice the Israelites to sin by eating food sacrificed to idols and by committing sexual immorality. Likewise, you also have those who hold to the teachings of Nicolaitans. Repent therefore, otherwise I will soon come to you and will fight against them with the sword of my mouth. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To him who overcomes, I will give some of the hidden manna. I will also give him a white stone with a new name written on it, known only to him who receives it.
Hallelujah.
Haleluya.
Now,
Sasa
the church in Pergamum.
kanisa katika Pergamo, hii ni kanisa ya tatu katika historia ya kanisa.
This is the third church within church history. And this church is characterized by steadfastness.
Na kanisa hili imetiwa, iko na tabia ya kusimama imara.
But some of them were steadfast. Huh?
Baadhi yao walikuwa wamesimama imara,
But compromise also entered.
lakini kukubaliana pia ikaingia.
And I want to explain to you.
Na ningependa niwaelezeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Everybody focus on me.
Kila mtu nilenge.
A time came,
Kanisa wakati ukafika, Bwana asifiwe, kabla ya majira haya, kanisa ambayo ilikuwa ya awali,
Bwana asifiwe, before this period, the previous church, when the Roman government
wakati serikali ya Kirumi
made Christianity illegal,
ilifanya Ukristo iwe, ilipiga marufuku Ukristo, hauwezi kuabudu Jehova.
you cannot worship Jehovah. So Christianity was made illegal
Hivyo Ukristo ilipigwa marufuku katika serikali yote ya Kirumi.
throughout the Roman Empire. And remember, it was a big empire.
Nakumbuka ilikuwa utawala mkubwa sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that is why churches were being burned, things were happening.
Ndio maana kanisa ilikuwa inachomwa, mambo yalikuwa yanafanyika.
Makanisa zilikuwa zinachomwa, maandiko yalichomwa pia, na wengi wao wakauawa.
Makanisa ilikuwa inachomwa, maandiko yakateketezwa pia, na wengi wao wakauawa.
Now, from that time, we enter into another dispensation.
Sasa kuanzia wakati huo tunaingia katika majira mengine.
There is a Roman ruler that came.
Kunayo mtawala wa Kirumi ambaye alikuja, Na jina lake, sikiliza, jina lake alikuwa Constantine.
And his name, just listen, His name was Constantine. So what Constantine did,
Hivyo kile ambacho Constantine alifanya, alibadilisha kila kitu
he changed everything. And he made Christianity legal.
na akafanya Ukristo ambaye kubaliki, inakubalika.
He made Christianity legal.
Alifanya Ukristo ambaye inakubalika.
He's saying he made Christianity legal.
Anasema alifanya Ukristo inayokubalika.
So akasema you cannot kill Christians.
Akasema huwezi kuwa Wakristo.
And he made Christianity a state religion.
Na akafanya Ukristo ile dini ya taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
But now this is what happened.
Lakini sasa hichi ndicho kilichofanyika.
Evans, they took Christianity
Walichukua Ukristo
and the idolatry of the Romans
na ule kuabudu sanamu ya Warumi na wakachanganya pamoja.
and they put it together. And this is what gave birth to the idolatry of Catholicism.
Na hii ndio iliyozaa kuabudu sanamu ya Wakatoliki.
This is what laid the foundation for the Catholic Church.
Hichi ndicho kilichotia msingi kanisa la Katoliki.
The idolatry of Catholicism came from here.
Kuabudu sanamu ya Wakatoliki ilianzia hapa.
That is why you hear the Lord rebuking them
Ndio maana unasikia Bwana anawakemea
and telling them, you have taken the teaching of Balaam
na anawaambia mmechukua mafundisho ya Balaamu
and you've been defiled by idolatry.
na mmenajisiwa na kuabudu sanamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It is a church that compromised.
Ni kanisa ambayo ilikubaliana.
So wakaanza kusema Mary ndio anaombeanga watu.
Wakaanza kusema Maria ndiye anaombeanga watu.
Wakasema you need a rosary.
Anasema unahitaji rozali.
So the worship of saints, sijui Saint John, Saint whatever, burying them under the altar.
Hivyo kuabudu wateule. Na
These things happened during this time.
mambo haya yalifanyika katika wakati huu.
The church where? In Pergamum.
Kanisa katika Pergamo.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
So the idolatry of Catholicism began around this period.
Hivyo kuabudu sanamu ya Wakatoliki ilianza katika majira haya.
The teaching of Balaam
Mafundisho ya Balaamu
entered the church.
iliingia kanisa.
Because Balaam said, if you want to hit these people hard,
Kwa sababu Balaamu alisema kama unataka kuwagonga watu hao kwa ngumu,
hit their relationship with their God.
gonga uhusiano wao na Mungu wao.
Hit their fellowship with their God.
Gonga ushirika wao na Mungu wao.
Once you hit them there,
Mradi utawagonga tu pale,
now everything will just itakuwa hivyo.
sasa kila kitu itakuwa hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is what happened.
Hicho ndicho kilichofanyika.
And now we have Catholicism
Na sasa tuko na Ukatoliki
that is taking billions of people to hell.
ambayo inachukua mabilioni ya watu kwa jehanamu.
It began here.
Ilianza hapa
I'm taking you somewhere.
na kupeleka mahali.
It might look historic. It's not historic. It is the word of God. And I just think as a pastor, it's my responsibility that all of us understand so that we're on the same page.
Inaweza onekana ni ya kihistoria.
So.
Inaweza onekana ni ya kihistoria, lakini ni neno la Mungu. Ni jukumu yangu kama mchungaji ili tupate kuwa katika ukurasa moja.
It might look like we are studying history. It's not history. It's the word.
Sio historia, ni neno.
We are only putting it in perspective. So.
Tunaweka tu katika muktadha.
So that is church number 3.
Hiyo ni kanisa ya tatu.
So can we go to the fourth church?
Hivyo tunaweza kuenenda kwa kanisa la nne.
The fourth church.
Kanisa la nne.
That is Revelation chapter 2, verse 18 to 29.
18.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18.
To the angel of the church in Thyatira write, these are the words of the Son of God, whose eyes are like blazing fire and whose feet are like burnished bronze. I know your deeds, your love and faith, your sacrifice and perseverance, and that you are now doing more than you did at first. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophetess. By her teaching, she misleads my servants into sexual immorality and the eating of food sacrificed to idols. I have given her time to repent of her immorality, but she is unwilling. So I will cast her on a bed of suffering, and I will make those who commit adultery with her suffer intensely, unless they repent of her ways. I will strike her children dead. Then all the churches will know that I am he who searches hearts and minds, and I will repay each of you according to your deeds. Now I say to the rest of you in Thyatira, to you who do not hold to her teaching and have not learned certain so-called deep secrets, I will not impose any other burden on you. Only hold on to what you have until I come. To him who overcomes and does my will to the end, I will give authority over the nations. He will rule them with an iron scepter. He will dash them to pieces like pottery, just as I have received authority from my Father. I will also give him the morning star. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, remember these dates are just approximations.
Kumbuka haya masiku.
So from that period, after that period,
Baada ya majira hayo,
the world entered another period.
dunia iliingia katika majira mengine.
And you see another church emerging.
Na unaona kanisa nyingine likijitokeza.
The church in Thyatira.
Kanisa katika Thiatira.
This church is characterized by love and faith.
Kanisa hili lina tabia ya upendo na imani.
Service to the Lord, they serve the Lord.
Utumishi kwa Bwana, walimtumikia Bwana.
Perseverance.
Uvumilivu.
But you hear the Lord rebuking them for idolatry.
Lakini unasikia Bwana akiwakemea kwa ajili ya uabudu sanamu.
But the Bible is saying there are also some still few faithful people that did not abandon the original way.
Lakini Biblia pia inataja kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa bado wangali waaminifu, hawakuacha ile imani ya kweli ya asili.
Now, this church, during this period, the idolatry of Catholicism was peak.
Sasa kanisa hili katika majira haya, uabudu sanamu wa Kikatoliki ilikuwa katika kilele chake,
Because now popes were now ruling.
kwa sababu sasa Pope walikuwa wanatawala
And they was being seen as some messiahs. Even today, they are thought that there are some very people that are very close to God.
na walikuwa wanaonekana kama masihi fulani, wanaonekana kama watu wako karibu sana na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And in fact, by then, Catholicism had a lot of political power, economic power, running governments, running things.
Na hata hivyo katika wakati huo Katoliki ilikuwa na nguvu nyingi ya kiserikali, ya kiuchumi, ikiwa inaendesha mambo.
The idolatry of Catholicism
Uabudu sanamu ya Wakatoliki
and worship of saints and popes and whatever.
na kuabudu wateule na wengine mengi.
That is why the Lord is rebuking them for idolatry.
Ndio maana Bwana anawakemea kwa ajili ya kuabudu sanamu.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
So around this period,
Hivyo katika wakati huu
nipungie mkono kama tuko pamoja. We are doing well, right?
tunafanya vyema.
Tunaendelea vizuri. Okay, let's go to the next one. That is church number 5.
Hiyo ni kanisa nambari ya 5.
Revelation chapter
Chapter 3.
3, eh?
Yes.
Okay, just a moment. So that is number 5.
Hiyo ni nambari ya 5.
Revelation chapter 3, verse 1 to 6.
Ufunuo mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 6.
6. Right, okay, you can read now.
To the angel of the church in Sardis write, these are the words of him who holds the seven spirits of God and the seven stars. I know your deeds. You have a reputation of being alive, but you are dead. Wake up, strengthen what remains and is about to die. For I have not found your deeds complete in the sight of my God. Remember, therefore, what you have received and heard. Obey it and repent. But if you do not wake up, I will come like a thief, and you will not know at what time I will come to you. Yet you have a few people in Sardis who have not soiled their clothes. They will walk with me dressed in white, for they are worthy. He who overcomes will, like them, be dressed in white. I will never blot out his name from the book of life, but will acknowledge his name before my Father and his angels. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Thank you. This is powerful.
Hii ni yenye nguvu sana.
Now,
Sasa
blessed people.
watu wabarikiwa.
After that, there was the church in Sardis.
Baada ya hiyo kulikuweko na kanisa katika Sardi,
And you see their characteristics.
na mnaona sifa au tabia zao.
The Bible says they have a reputation of being alive, but they are dead.
Biblia inasema kwamba kuna sifa ya kuwa hai lakini wamekufa.
You look at them from afar, they have a reputation.
Mkiwaona kutokea mbali wako na ile sifa.
So reputation might not be you.
Hivyo sifa huenda isikuwe ni wewe.
You can have a reputation before men.
Mnaweza kuwa na sifa mbele za wanadamu.
Wacha tu hapo. I can see people writing. Wacha ikae hapo. So you can have a reputation before men,
Mnaweza kuwa na sifa mbele za wanadamu,
but that is not what you are to God.
lakini hiyo sio kile ambacho wewe ni mbele za Mungu.
She sings well.
Anaimba vyema.
She sings very well.
Anaimba vyema.
He preaches well.
Anahubiri vyema.
He evangelizes very well.
Anafanya uinjilisti vyema kabisa.
Wow. He prays well.
Anasema, anaomba vyema.
He's saying we can have a reputation before men,
Anasema tunaweza kuwa na sifa mbele za wanadamu,
but that is not what we are before the Lord.
lakini hiyo sio kile ambacho tuliko sisi ni mbele za Mungu.
I'd rather that we develop a reputation before God Almighty.
Nafadhalisha kwamba tujenge sifa mbele za Mungu mkuu mwenyezi.
He speaks very well.
Anasema vyema kabisa.
He conducts himself very well.
Anajiendeleza vyema kabisa.
Saying people can talk.
Watu wanaweza kuongea.
People can say things.
Watu wanaweza kusema mambo.
But when that is not what we are before God.
Lakini hiyo sio kile ambacho sisi ni mbele za Mungu.
Now, the Bible says the church in Sardis had a reputation
Biblia inasema kanisa katika Sardi ilikuwa na sifa ya kuwa hai,
of being alive, but in reality it is a dead church.
lakini kihalisia ni kanisa mfu.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So meaning, what about it, what about them spread?
Hivyo neno kwa usu ilienea.
And they said, no, there is a church there.
Na wakasema hapana, kuna kanisa pale.
It's a very powerful church there.
Kuna kanisa yenye nguvu sana pale.
But when God looked at them,
Lakini wakati Mungu aliwatazama, aliona kifo.
he saw death. Now this particular church,
Sasa hii kanisa hasa
it existed in the times called the times of Reformation.
ilipata kuwepo katika majira ambayo inaitwa majira
Mageuzi.
ya mageuzi, ya mapinduzi, mageuzi.
Focus on me, the camera. The times of Reformation.
Majira ya mageuzi.
Now, at a time when Catholicism was ruling the world,
Wakati Ukatoliki ilikuwa inatawala ulimwengu, kuna watu ambao waliinuka na wakasema hapana, Ukatoliki ni kosa.
there are people that rose up and they said, no, Catholicism is a mistake. We cannot worship the gods of Catholicism.
Hatuwezi kuabudu Mungu wa Katoliki.
You cannot tell us at the Pope forgives people sins and does what. You cannot say that.
Hawezi kutuambia kwamba Pope anasamehe watu dhambi. Hawezi kusema hivyo.
And you cannot say at there is purgatory.
Na hawezi kusema kwamba kuna purgatory.
At you pay for forgiveness.
Ya kwamba unalipa kwa ajili ya msamaha.
So there are people that rose up.
Hivyo kuna watu ambao waliinuka kama Martin Luther.
Like Martin Luther. And he wrote 90, is it 95 theses?
Na akaandika ile vichwa 95.
And then he took it
Na kisha akachukua
and he hung it on the door.
Na akaning'iniza kwenye lango.
It was called the Castle Church.
Ilikuwa inaitwa kanisa ya kasri.
So
hivyo
people rose up and rebelled against Catholicism.
watu waliinuka Na wakaasi dhidi ya Ukatoliki.
And those people were called Protestants.
Na watu hawa walikuwa wanaitwa
Protestants.
Protestant.
So that is where now other churches began to emerge.
hivyo Hapo ndipo sasa makanisa mengine ilianza kuinuka, kujitokeza.
The Protestant churches.
Makanisa ya Protestant.
The Protestant. That is where they emerged from.
Hapo ndipo ilitokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of them were called Lutheran churches.
Baadhi yao ilikuwa inaitwa kanisa wa Lutheri.
After Luther, Presbyterian, Other churches came from there.
Baada ya Luther, Presbyterian. Makanisa mengine yalitokea kutokea pale.
So it was a movement.
Hivyo ilikuwa mwondoko fulani.
But when God looked at those churches,
lakini wakati Mungu alitazama makanisa yale,
he saw mere excitement. Pastor Joseph, excitement, excitement.
Yule aliona msisimuko tu.
But there was no revival.
Lakini hakukuweko na uvuvio.
There was no Holy Spirit.
Hakukuweko na Roho Mtakatifu.
There was no revival.
Hakukuweko na uvuvio.
There was no Holy Spirit.
Hakukuweko na Roho Mtakatifu.
So ikafanyika tu makanisa tu za watu.
Hivyo ikafanyika tu makanisa ya watu.
It was a mere movement.
Ilikuwa tu mwondoko tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
But there was no revival there.
Lakini hakukuweko na uvuvio.
And it's the same case until today.
Na ni hali sawia hadi sasa.
So that is why it says they had a reputation.
Ndio maana anasema walikuwa na sifa.
A very good reputation.
Sifa nzuri sana.
But in reality, it was a dead church also.
Lakini katika kihalisia ilikuwa kanisa mfu.
It was not much different from Catholicism.
Haikuwa na utofauti mkubwa kutoka kwa Ukatoliki.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
So that is the church in Sardis. Praise the Lord.
Hivyo hiyo ilikuwa kanisa katika Sardi.
I'm almost where I wanted to be.
Niko karibu mahali ambapo nilitaka kuwepo.
Let us clap to the Lord. Tupigie Yesu makofi bora. That is church number 6, right? Revelation chapter 3 verse what? 7 to 13, right?
7.
Ufunuo sura ya 3 kuanzia 7 hadi 13.
To the angel of the church in Philadelphia, write, these are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. I will make those of you, those who are of the synagogue of Satan, who claim to be Jews, though they are not, but are liars, I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come upon the whole world to test those who live on the earth. I am coming soon. Hold on to what you have so that no one will take your crown. Him who overcomes, I will make a pillar in the temple of my God. Never again will he leave it. I will write on him the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God. And I will also write on him my new name. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Hallelujah.
Hallelujah.
Okay. The church in Philadelphia.
Kanisa katika Philadelphia.
This is the sixth church.
Hii ni kanisa ya 5.
And some of the characteristics, you see the Lord is giving them commendation.
Na baadhi ya sifa yake,
There is no rebuke.
mnaona Bwana anawapa pongezi, hakuna kemeo.
The Bible says, you have kept my word.
Biblia inasema mmelishika neno langu na mmevumilia kwa saburi.
Talks about patient endurance. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So after that period,
Hivyo baada ya majira hayo,
the world entered into a missionary era, an era of missionaries.
ulimwengu uliingia katika majira ya wamishonari.
Mission. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So this is now away from Catholicism.
Sasa hii ni mbali kutoka kwa Ukatoliki.
So we had now the missionary church.
Sasa tulikuwa na kanisa ya wamishonari
And people began moving globally.
na watu walianza kutembea ulimwengu nzima,
The likes of, is it called David Livingstone,
kama David Livingstone
that preached in Africa. I think it was in Zambia.
ambaye alihubiri Afrika na kisia kule Zambezi,
And I think he died of malaria.
na nakisia alikufa ugonjwa wa malaria,
And on the tomb it was written, other sheep also have I.
na kwenye kaburi iliandikwa kondoo wengine pia niko nayo.
During this period is when you find very powerful hymns were written.
Katika majira haya
Beautiful hymns.
ni mahali ambapo unapata yale tenzi nzuri ya kupendeza sana iliandikwa.
Zinaitwanga tenzi za rohoni, si ndio? Amazing Grace, Rock of Ages, Come Thou Fount of Every Blessing.
Jiwe la pembeni.
They were written during this period. There was a movement on the earth.
Kulikuweko na mwondoko pale
And the Lord is encouraging them.
na Bwana anawahimiza.
The Bible says there was a special door.
Biblia inasema kulikuweko na lango spesheli.
That is why the mega prophet says this door is the door of evangelism.
Ndio maana manabii wa kwa Bwana wanasema hii ni mlango wa uinjilisti.
It was a missionary church.
Ilikuwa kanisa la wamishonari.
They moved throughout the earth with the gospel.
Walitembea kote kote duniani wakihubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's now go to the last church.
Sasa wacha tuingie kwa kanisa la mwisho.
Si ndio, Kennedy? We look at the last church and then we close the service.
Tunaangazia kanisa la mwisho kisha tutafunga ibada.
We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside.
Thank you so much. Now, can somebody read? Thank you, worship team. That is powerful. Next time, just be a bit faster.
To the angel of the church in Laodicea write, these are the words of the Amen, the faithful and true witness, the ruler of God's creation. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you were either one or the other. So, because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. You say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing. But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me gold refined in the fire, so you can become rich, and white clothes to wear, so you can cover your shameful nakedness, and salve to put on your eyes, so you can see. Those whom I love, I rebuke and discipline. So be earnest and repent. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and he with me. To him who overcomes, I will give the right to sit with me on my throne, just as I overcame and sat down with my Father on his throne. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches.
Thank you very much.
Asante sana.
After that, we now have the last church.
Baada ya hiyo tuko nayo sasa kanisa la mwisho.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The last church.
Kanisa ya mwisho.
We are saying after the last church, what happens? What comes? Tribulation. Si ndio? Now,
Sasa
this is the church in Laodicea.
Hii ni kanisa lililoko Laodikia.
The church in Laodicea.
Kanisa lililoko Laodikia.
It is also called the end time church.
Pia inaitwa kanisa ya nyakati ya mwisho.
It's also called the lukewarm church.
Pia inaitwa kanisa vuguvugu.
Also called the modern church.
Pia inaitwa kanisa la kisasa.
Also called the last church.
Na pia inaitwa kanisa la mwisho.
The church in Laodicea.
Kanisa lililoko Laodikia.
The end time church.
Kanisa la nyakati ya mwisho.
Lukewarm church.
Kanisa vuguvugu.
Last church.
Kanisa la mwisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
From AD 1900s, the 1900s to present. Present. This church began in the 1900s.
Kanisa hili ilianza katika miaka 1900 kuanzia wakati wa kuzaliwa kwa Yesu.
Sasa hii imekuwa mrefu sana. Sema tu from the 1900s. From 1900s, 1900, 1901, 1910, 1930, 1950, 1990, like that. That's what I was talking about. So, 1900s.
Kuanzia mwaka 1900
Hizo miaka to present.
Hadi sasa.
This church is the last church.
Hili kanisa ni kanisa la mwisho.
It is the church that receives the Messiah.
Ni kanisa ambayo inapokea Masihi.
Are you on me? This is the envied church.
Hii ni kanisa ambayo ilionewa wivu.
The envied church.
Kanisa ambayo ilionewa wivu.
The church that receives the Messiah.
Kanisa ambayo inapokea Masihi.
The last church.
Kanisa la mwisho.
There is no other church after this.
Hakuna kanisa nyingine baada ya hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the latter day church
Hii ni kanisa ya siku za mwisho
that receives the kingdom of God.
ambayo inapokea ufalme wa Mungu.
Look at this church.
Tazama hii kanisa.
Look at her characteristics.
Tazama tabia zake.
The Bible says, characteristic number one,
Biblia inasema tabia yake nambari ya kwanza, uvuguvugu.
lukewarmness. She is a lukewarm church.
Ni kanisa vuguvugu.
Lukewarm talks about hypocrisy.
Uvuguvugu inanena kuhusu
Unafiki, unafiki.
unafiki.
They are not what they seem to be.
Sio wale wao, sio kile ambacho wanaonekana kuwa.
Lukewarmness talks about indecision.
Uvuguvugu inanena kuhusu kutokuwa na uamuzi imara.
They have not fully made up their minds to serve Jesus.
Hawajafanya uamuzi kamili kumtumikia Yesu.
One leg in the church, one leg in the world.
Mguu mmoja kanisani, mguu mmoja duniani.
Born again on Sunday, backslided on Monday.
Wameokoka Jumapili, wameanguka Jumatatu.
It is a church defined by perpetual backsliding.
Ni kanisa ambayo inaelezewa na kuanguka mara kwa mara.
Always in sin, always falling, always in sin.
Kila wakati kwa dhambi, kila wakati kwa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This church is at the risk of eternal fire.
Hili kanisa iko katika hatari ya moto wa milele.
Why?
Mbona?
He says, I'm about to spit you. I'll spit you in hell. I'll spit you into hell.
Anasema niko karibu kukutema jehanamu, kukutema jehanamu.
She is at the risk of eternal fire.
Ako katika hatari ya kutupwa katika moto wa milele.
It is a church full of self-righteousness.
Ni kanisa ambayo imejawa na uhaki wa kibinafsi.
They don't like repentance.
Hawataki toba.
You rebuke sin, they walk away.
Unakemea dhambi, wanaondoka.
They are self-righteous.
Wako na uhaki wa kibinafsi.
Yeah, you rebuke sin, they think you are the one that has a problem.
Unakemea dhambi, wanaona kwamba wewe ndio uko na shida.
It is a materialistic church
Ni kanisa ambayo ni ya kiraslimali,
pursuing the things of the world.
ambayo inafuata mambo ya dunia.
Now, a materialistic church.
Sasa ni kanisa ambayo inafuata rasilimali.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This is a church that has locked out Jesus from their lives.
Hii ni kanisa ambao wamefutilia mbali, wamemfungia Yesu mbali na maisha yao.
Locked out Jesus
Wamemfungia Yesu nje kutoka kwa maisha yao
from their lives at a time when he's coming.
katika wakati ambapo anakuja.
Behold, I knock at the door. Please, if you open, I'll come in.
Tazama, ninabisha mlangoni, kama utafungua nitaingia.
So Jesus is at the door. He wants to take her.
Hivyo Yesu ako mlangoni, anataka kumchukua, lakini amefunga mlango.
But she has locked the door. This church, the church of the last days.
Hili kanisa, kanisa la siku za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the church that will definitely miss the rapture
Hili ni kanisa ambayo itakosa unyakuzi
and enter into the tribulation.
na kuingia katika dhiki kuu.
This is the church that will worship the beast.
Hili ndilo kanisa ambayo itaabudu ule mnyama.
The church of the last days.
Kanisa la siku za mwisho.
This is the church that Jesus said in Luke chapter 18 verse 8.
Hili ndilo kanisa ambayo Yesu alisema kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa 8, wakati mwana wa Adamu atakuja, je, atapata imani yoyote duniani?
When the Son of Man comes, will he find any faith on the earth? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Everybody focus on me. I'm finishing now.
Kila mtu nilenge, ninamalizia sasa.
Look at this.
Tazama hii.
When you look at the church of the last days,
Mnapotazama kanisa la majira ya siku za mwisho,
has the Lord said anything good to them?
je, Bwana amesema kitu chochote njema kwao?
Not even one.
Sio hata moja.
Not even a single good thing has come from the last days church.
Sio hata kitu moja njema imetoka kwa kanisa hili la mwisho.
In fact, he says you are going to hell.
Hata hivyo anasema unaenenda jehanamu.
And that church is you and me.
Na hiyo kanisa ni mimi na wewe.
We are the church of the last day.
Sisi ni kanisa la siku za mwisho.
Not a single commendation.
Hakuna pongezi hata moja.
Not even one.
Sio hata moja.
The church of the last day.
Kanisa la siku za mwisho.
He's saying an entire church is fallen.
Anasema kanisa nzima imeanguka.
An entire church is on the common path, the general direction to hell.
Kanisa nzima iko kwa njia moja, njia moja ielekeao jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Why is heaven celebrating
Mbona mbingu inasherehekea?
and say, Lord, you reign?
Wanasema Bwana unatawala.
Because he's addressing the latter day church.
Kwa sababu anaongelesha, ananena na kanisa ya mwisho.
The entire church is on the floor.
Kanisa nzima iko chini kwenye sakafu, imeanguka kwenye sakafu.
Fallen on the floor. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The whole church is fallen.
Kanisa nzima imeanguka
And the whole church is going to hell.
na kanisa nzima inaenenda jehanamu.
Can you give me Matthew chapter 17 verse 11?
Je, unaweza nipa kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 11 kwenye runinga?
Kwa haraka, kwa haraka, on the screen. On the screen. Matthew 17:11.
Mathayo 17 mstari wa 11 kuanzia 10.
Begin from 10. 10. Ai, kwa haraka tu. The disciples asked him,
Wanafunzi wakamuuliza,
why then do the teachers of the law say that Elijah comes first?
kwa nini basi walimu wa sheria husema kwamba lazima Eliya aje kwanza?
Next, Jesus replied, to be sure,
Yesu akawajibu, kwa ukweli
Elijah comes and will restore all things.
ni kweli lazima Eliya aje kwanza arejeshe mambo yote.
Everybody focus on me.
Kila mtu nilenge.
When God looked at the church of the last days,
Wakati Mungu alitazama kanisa ya nyakati ya mwisho,
he saw the entire church on the floor.
aliona kanisa nzima sakafuni, kanisa nzima imeanguka
The whole church fallen on the general direction to hell.
katika mwelekeo mmoja kuelekea jehanamu,
From the priesthood to the congregation.
kuanzia ukuhani hadi kwenye jumuiya.
And yet, that is the same church that receives the Messiah.
Na ilhali hiyo ndio kanisa sawia itakayopokea Masihi.
How will she receive the Messiah?
Itapokeaje Masihi?
How will that church receive the Messiah?
Hiyo kanisa itapokeaje Masihi
And yet she's in sin.
na ilhali yako ndani ya dhambi?
How will she receive the Messiah?
Jinsi gani atapokea Masihi?
An entire church on the floor.
Kanisa nzima sakafuni.
When the Lord saw the church of the last days,
Wakati Bwana aliona kanisa ya majira ya mwisho, alisema
he said, if I don't intervene,
kama sitaingilia kati,
the entire church will go to hell.
kanisa nzima itaingia jehanamu.
That is why the Lord sent Elijah, the prophet of the Lord.
Hiyo ndio maana Bwana alimtuma Eliya nabii wa Bwana.
Hallelujah. The coming of the prophet of God
Haleluya! Kuja kwa nabii wa Mungu
is an intervention by heaven
ni kuingiliwa kati na mbingu,
that the devil may never win.
ili kwamba shetani kamwe asishinde,
Otherwise, the devil would win.
la sivyo shetani atashinda.
Hey, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is an intervention,
Ni kuingiliwa kati,
a divine intervention by heaven.
kuingiliwa kati na mbingu,
Otherwise, the devil would win.
la sivyo shetani atashinda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And you hear the Lord says, Elijah will come and he will restore all things.
Na unasikia Bwana anasema Eliya atakuja
Will restore all things.
na atarejesha mambo yote,
Meaning everything had gone astray.
kumaanisha kila kitu ilikuwa imepotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Everybody had fallen.
Kila mtu alikuwa ameanguka,
So he comes to restore everything.
hivyo anakuja kurejesha kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And so, the current mission of God on the earth right now
Na hivyo mishoni ambayo iko sasa duniani
is a rescue plan by heaven.
ni mpango wa wokovu na mbinguni, la sivyo hakuna hata mtu mmoja ataingia.
Otherwise, no single person would enter. And you look at when the mega prophets of the Lord came,
Na Mnatazama,
You look at when the mega prophet of the Lord came,
mnaona wakati manabii wakuu wa Bwana walipokuja,
they started building a church from zero.
walianza kujenga kanisa kuanzia chini kabisa, sufuri.
A new church.
Kanisa mpya, Kanisa mbichi,
A fresh church. Miriam Tiema, a new church.
Kanisa mpya.
Now you hear them say,
Sasa unawasikia wakisema,
we have not brought a modern God.
hatujamleta Mungu wa kisasa.
Please, let us go back to the original church, original, the old church.
Tafadhali wacha turudi kwa ile kanisa asili, kanisa ya zamani.
And so, the church that enters heaven
Na hivyo kanisa ambayo inaingia mbinguni sio kanisa hili,
is not this church. Is a totally new church
ni kanisa mpya kikamilifu
that the Lord has raised
ambaye Bwana ameinua katika uso wa dunia.
on the face of the earth. Otherwise, na hao maapostles na manabii sijui nani, the whole church was going to hell.
La sivyo, hao mitume na manabii, kanisa nzima inaenenda jehanamu.
Wa uongo. Wa uongo.
Wa uongo.
The whole church was going to hell.
Kanisa nzima inaenenda jehanamu.
So heaven had to intervene
Hivyo mbingu ilibidi ingilie kati
and build a new church, a fresh church.
na kujenga kanisa mpya, kanisa mbichi mpya.
So on that day, heaven is celebrating.
Hivyo katika siku hiyo mbingu inasherehekea.
But hey, mambo ilikuwa mbaya.
Mambo ilikuwa mbaya.
But when the prophet of the Lord came to the earth,
Lakini wakati manabii wakuu wa Bwana walikuja duniani, waliinua kanisa mpya na Bwana alikuwa wafanaka.
they raised a new church. And the Lord was successful. Sasa kanisa imeingia.
Sasa kanisa imeingia.
Now the church has entered.
Sasa kanisa limeingia.
Now heaven is rejoicing.
Sasa mbingu inasherehekea.
Now the devil has been put to shame.
Sasa shetani ameaibishwa na tunacheza mbele za enzi ya Mungu.
And we are dancing before the throne of God. And the angels are saying, Yahweh, you reign.
Na malaika wanasema, Yahweh, unatawala.
Jesus, you reign.
Yesu, unatawala.
Holy Spirit, you reign.
Roho Mtakatifu, unatawala.
Sasa ati umekasirika, hautaki kupiga makofi vizuri. This is a big thing.
Hii ni jambo kubwa.
This is a very big thing.
Hii ni jambo kubwa.
Hapana, mimi ningekuwa wewe ningesimama tu nipigie Yesu makofi. Niambie, ai, ai, kumbe Bwana uko na mpango mzuri.
Ningelikuwa wewe ningesimama na kupigia Yesu makofi.
Asante kwa kunileta kwa huduma ya toba na utakatifu. Woo! Thank you, Lord, for opening our eyes.
Asante Bwana kwa kufungua macho yetu.
Sababu tulikuwa kwa makanisa huko na tulikuwa walevi. Anaambiwa hapana, kunywa tu kidogo, usikunywe sana lakini kunywa tu. Kunywa, usijali. Usijali, mimi nakuombea. Nakuombea, don't worry. That is where we were.
Hapo ndipo tulikuwepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the Lord opened your eyes.
Lakini Bwana akafungua macho yako.
Opened my eyes.
Akafungua macho yangu.
Now we have entered into this holy ministry.
Sasa tumeingia katika huduma hii takatifu.
And he's saying, don't worry.
Na anasema, usijali.
The Lord is faithful.
Bwana ni mwaminifu.
If we remain faithful,
Ikiwa tutasalia waaminifu,
he will take us to heaven.
atatuchukua mbinguni.
Woo! Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
Lilililili. Mtu apatie Irene microphone apige tu vigelegele peke yake. Le, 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 le. Hallelujah. Amen. I want us to receive Jesus
Ningependa tumpokee Yesu katika muktadha huu.
at this juncture. Everybody lift your hands.
Kila mmoja inua juu mikono yako.
Sema, Bwana Yesu mkuu, mchana wa leo ninakushukuru kwa wokovu. Asante kwa kukumbuka kanisa lako. Ninakupokea moyoni mwangu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba unitenge na maovu ya hili saa. Nijaze na Roho Mtakatifu anisaidie katika jina la Yesu Kristo. Leo nimeokoka na kuamini.
Na kuamini.
Amen. Let us clap to the Lord.
Wacha tupige Bwana makofi.
Lift your hands as I pray.
Inua juu mikono yako ili niombe.
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
Bless your holy name tonight.
Tunabariki jina lako takatifu siku ya leo.
That at the most critical hour,
Kati ya kwamba katika saa hii nyeti,
when the whole church was fallen,
wakati kanisa nzima ilikuwa imeanguka,
there was no hope for entry.
Hakukuwa na tumaini ya kuingia.
The entire end time church
Kanisa nzima ya nyakati ya mwisho
stood at the risk of eternal fire.
ilisimama katika hatari ya moto wa milele.
Father, we have seen a divine interposition by heaven.
Baba, tumeona kuingiliwa kati ya kimungu na mbingu.
And we are so grateful, my Father.
Na tuna shukrani nyingi Baba yangu.
Now help us prepare for the coming of the Messiah
Sasa utusaidie tujiandae kwa ajili ya kurudi kwa Masihi katika hofu na kutetemeka,
in fear and in trembling. Because we have understood that after this, the Messiah will come.
kwa sababu tumeelewa ya kwamba baada ya hii Masihi atakuja.
We are the church and the dispensation that receives the Messiah.
Sisi ni kanisa na majira ambayo inapokea Masihi.
Lord, have mercy on us and help us.
Baba, turehemu na utusaidie.
Thank you for your people.
Asante kwa ajili ya watu wako Baba, wabariki na usaidie kila mmoja wao.
Father, bless them and help each and every one of them. Establish your word in our hearts to meditate day and night
Imarisha neno lako katika mioyo yao, waweze kutafakari kila siku na kuishi kwa ajili yako Bwana, katika jina kuu la Yesu.
and to live for you, Lord. The mighty name of Jesus. Amen.